Wote.
Sasa kwani unalia?
Naachaje kulia mume wangu? Eh? Mwanangu anaenda kupata ulemavu wa ukubwani kweli jamani.
Chiku, hebu usiseme hivyo. Bado haijathibitika. Tuwaachie wataalamu wathibitishe. Alafu mimi nitapiga simu mbili tatu tuone tunafanyaje.
Muhula wake wa masomo wote umeshaharibika.
Kwa sasa usijali kuhusu hilo. Tuhangaikie afya yake ikae sawa, isije kaharibika pia.
Ila mimi nachanganyikiwa jamani. Mimi nachanganyikiwa. Sielewi nifanye nini.
Chiku, Chiku, nisikilize. Hebu nisikilize. Nisikilize. Mimi niko hapa. Nitahakikisha tunapambana pamoja mpaka binti yako akae sawa na hatimaye arudi shule. Usijali kuhusu hilo. Tuko pamoja.
Kuna wazo pia nimelipata kutoka kwa rafiki yangu.
Wazo? Wazo gani?
Amenipa wazo kwamba tuangalie na upande wa pili.
Upande wa pili.
Upande wa pili.
Action. Upande wa pili. Unamaanisha nini?
Wazo alilitoa kwamba tuangalie na upande mwingine. Ah, okay. Upande mwingine Okay.
Yaani kuna mtaalamu.
Wazo alonipa ni kwamba tuangalie pia upande wa pili kwa mtaalamu ambaye anaweza sana mambo.
Mtaalamu? Chiku. Unamaanisha mganga wa kienyeji?
Ndio.
Ah, hapana. Sasa huo si ushirikina kabisa? Unawezaje kuingiza swala la mtoto kwenye ushirikina, mke wangu? Chiku, iko wapi imani yako kwa Mungu?
Hapana, sio hivyo.
Ina maana wewe unawaamini zaidi waganga wa kienyeji kuliko Mungu? Hakuna kitu kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Don't be stupid. Okay. Tomorrow morning I will make some calls. Tuone inakuwaje. Muamini Mungu. Amini hili litawezekana.
Inshallah.